Rais Uhuru Kenyatta aliagiza mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kurejesha kiwango cha ushuru wa ziada ya thamani ya asilimia 16 badala ya asilimia 14 ambayo imekuwa ikitozwa tangu Aprili mwaka jana. Hata hivyo, virusi vya korona vinazidi kuacha athari kali, huku kampuni zikiendelea kufungwa na watu kukosa ajira, suala ambalo linawalemaza Wakenya.
Dereva mwenyewe hata anashindwa kukata license yake ya kuendesha gari juu tunategemewa nyumbani, tunategemewa shule, ndio hii serikali nayo, polisi ndio hawa wanataka pesa kila siku. So tumeudhika na njia mingi sana, ndio tunaomba serikali at least tuangalie.
Bidhaa muhimu kama vile unga, sukari, maziwa na mafuta ya kupikia ikiwa miongoni mwa bidhaa ambazo bei zao zimepanda. Awali Wakenya walipata afueni serikali ilipopunguza ushuru na utozo wa mishahara, lakini sasa ushuru huo pia umerejeshwa.
Kama mchele, sukari hapa tulikuwa tunanunua 230, sasa imepanda imekuwa ni 240. Unga pia tulikuwa tunanunua 120, sasa imepanda ni 140. Sasa uchumi ya Kenya tunaathirika sana na hii uchumi ya Kenya.
Hatua ya kupunguza ushuru ilichangia serikali ya Kenya kupoteza mabilioni ya fedha katika kipindi cha corona, na sasa serikali inatarajia kukusanya trilioni 1.5 kutokana na ushuru utakaokusanywa ili kutimiza mahitaji ya bajeti.
Kwa mujibu wa takwimu za Benki la Dunia, World Bank, wanasema kwamba takriban bilioni 172, 172 billion ndio serikali imepoteza. Kwa hivyo ndio maana unaona serikali imerejea ili wajaribu kukusanya kodi zaidi, manake hiyo pesa ni mingi kidogo.
Serikali sasa imeanzisha mkakati wa kufufua uchumi ambao utaweka tena uchumi wa Kenya kwenye mkondo wa mafanikio, na Wakenya hawana budi ila kulipia ushuru huo.
Sidhani kwamba mwananchi wa kawaida ana option tunavyozungumza. Option ambazo ziko za mwananchi wa kawaida ni chache sana. Tunaomba kwamba serikali itapeana ile environment kusudi mwananchi wa kawaida ama ile informal sector watafanya biashara zao kusudi wapate kile kichache ambao wanaweza kupata kuendeleza uchumi wetu, vile vile pia kuleta what you call revenue ama uchumi katika nchi yetu.
Na japo Wakenya wamekuwa wakilalamikia matumizi mabaya ya fedha yaliyotokana na ufisadi, serikali imetakiwa kufunga mianya ya ufisadi na kupunguza matumizi yake.
Ikiwa matumizi ya serikali hayatapunguzwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kulingana na janga la COVID itakuwa vigumu pengine kuongezea mapato. Kwa sababu ukiangalia kama watu wamefutwa kazi, makampuni hayafanyi kazi, kwa sababu inamaanisha ile income tax haiwezi ikatozwa. Kama watu hawana mishahara na watu hawana pesa, inamaanisha basi hawanunui bidhaa kama vile wangekuwa wakinunua, na inamaanisha kwamba ile excise duty na VAT pia inapungua. Kwa hivyo sasa ile option ambayo ipo ni serikali kupunguza matumizi yake.
Hata hivyo, serikali inashikilia kuwa haiweki viwango vipya vya ushuru bali inarudisha tu viwango vya awali kabla ya kuanza kwa janga la COVID-19. Hubba Abdi, VOA, Nairobi.